Unaweza ukajaribu leo umepanga Mwenge, kesho umepanga Mburahati, kesho kuta umepanga Kurasini. Kwa hiyo ukiniambia yeye kaondoka, ni kwenye maisha. Kwenye maisha kuna kujaribu, kwenye maisha kuna kuangalia. Bana, niangalie hapa, niangalie hapa, niangalie hapa, niangalie hapa. Full stop. Na kwa upande wangu siwezi kuwa na kinyongo, roho yangu safi, ila dini yangu inaniruhusu inshallah biidhnillahi, mwezi unaokuja Januari, siku ya birthday yangu tarehe 5, inshallah nitaoa na nachukua nafasi hii nikualike tarehe 5 mwezi wa kwanza, siku ya birthday yangu, inshallah nitaoa. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, zinaa ni dhambi. Husna, wewe upo tayari kuniona mimi na zini? Basi inshallah biidhnillahi tarehe 5 Januari, siku ya birthday yangu, ambao ndo siku nitakaozindua ghorofa langu la Mbweni, ndo siku hiyo nafanya na sherehe ya kuoa. Yeye naweza nikasema mimi nina bahati bado, nina bahati ya watu wa Arusha, Moshi, lakini sasa hivi nimepata hii imechanganyika sasa Tanga na Arusha, lakini bado njia hiyo hiyo. Ukisema mbichi Husna unakosea. Naoa mtu ambaye nimempenda na nafsi yangu, huenda akawa mzee, huenda akawa kijana, huenda akawa chini ya umri wangu. Kwa hiyo inshallah siku ya tarehe 5 ndo mtamjua mke wangu rasmi. Endapo mambo yataenda vizuri, nitakuja kusema hivyo. Hakuna kinachoshindikana. Mwanaume asiyekuwa na pesa ndo anaweza akafeli vitu vyote, lakini ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana. Ndio maana narudia tena Husna, mimi nitakuwa mwanaume wa mwisho kuto kuamini kuwa Alice Godfrey Mcharo ni mwanamke ambaye bora hajawahi kutokea duniani, na nakwambia hivi nikiwa na akili timamu, one of the best woman ambaye nimekutana naye kwenye maisha yangu ni Alice Godfrey Mcharo. Nitamheshimu, nitamheshimu na ninaheshimu. Leo mimi nimekuwa Mwijaku, tajiri, bilionea ni kwa sababu yake yeye. Ndio maana nakwambiaje, nitakuwa mtu wa mwisho. Yeyote atakayepata nafasi ya kukaa kufanya naye biashara, kufanya naye maisha, chochote kile, atakuwa ameipata dhahabu katika nuru au katika msitu mzito. Hawezi kufa maskini.